30 za taarifa zetu za mbiu ya KTN. Eid Mubarak kwa ndugu zetu Waislamu, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani. Naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Hassan Joho amewashinikiza wabunge kutopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. Akizungumza baada ya kuhudhuria swala ya Eid al-Adha katika msikiti wa umma Khartoum, Joho amesema kwamba mswada huo utahujumu pakubwa uchumi wa taifa hili. Kulingana na Joho, wakati umefika pia kwa wabunge kusikiliza vilio vya Wakenya mbali na kufanya maamuzi kwa msukumo wa kuwanufaisha watu binafsi serikalini. Akionekana kumlenga Rais William Ruto, Joho amewalaumu viongozi wakuu serikalini anawataja kuchangia kuendelea kupanda kwa gharama maisha.
Hii nataka nikwambie, hii haitaki ODM peke yake, inataka all political parties. Watu watoke katika kivuli cha chama cha mimi I'm UDA and therefore I must fully support the agenda of the party leader of your party. No. This one, as a representative of the people, you must listen to the voices of the people and go to parliament and debate on behalf and for the interest of the people. It is not a political party issue. We have a position as a party, ODM. Sisi, we are vehemently going to oppose Sisi. But we know it very well. If we do it on our own, tunaweza tusipate the required numbers. And therefore we are calling upon the other leaders, just come to the table. Priority is to consider what your people are feeling and your people are saying. Because primarily the function of a legislator is to represent the people that have voted for you.
Na tukisalia katika sherehe za Eid ni kwamba huku